Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Sote tunafahamu kuwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kiliweza kuondoka nchini Tanzania siku ya jana na kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili wa African Football League dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na saa 11 jioni kwa pale nchini Misri. Kwa hiyo tunashuhudia mchezo huu ni miongoni mwa mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na duniani kote, kwa sababu ya ule mchezo wa kwanza ambao uliweza kuchezwa wenye viwango vya soka barani Afrika, ukidhihirisha kwamba Simba na Al Ahly ni miongoni mwa vilabu bora ambavyo kwa sasa vinafanya poa sana katika bara hili la Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa mkondo wa pili, ili klabu ya soka ya Simba Sports Club iweze kutinga hatua ya nusu fainali, basi wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ama kuweza kutoa sare yenye magoli kuanzia matatu, yani 3-3, 4-4, ndipo Simba ambapo wataweza kupata nafasi ya kwenda hatua ya makundi, hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa hii ya African Football League. Sasa fahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo kikiwa katika nchi ya Misri pale jijini Cairo, basi kimeweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne, na kocha Roberto Oliveira ameweza kuwapa mazoezi na mazoezi ya basi kwa upande wa mchezaji Clatous Chota Chama sambamba na beki Kitasa Henock Inonga Baka Varane wameonekana kuwa bora katika mazoezi ambayo Simba wameweza kucheza siku ya leo kuelekea katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club. Na bila kusahau waandishi wa habari wa pale nchini Misri basi wameweza kuvutiwa sana na mazoezi ambayo Simba wameweza kuyafanya wakiwa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inafuatiliwa yani katika mechi na mazoezi. Kwa hiyo tunashuhudia waandishi wa habari wapo karibu na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuweza kupata data na taarifa ili kuweza kuzifikishia jamii ambazo zinaifuatilia mtanange huu kwa ukaribu. Lakini kiwango cha mchezaji Clatous Chama sambamba na Henock Inonga Baka Varane kimeweza kuwakosha watu wengi. Fahamu jeshi la Robertinho Oliveira ambalo limeweza kufanya mazoezi basi ni jeshi ambalo linaongozwa na magolikipa watatu Ayubu Lakred, Ali Salim na Hussein Abel. Lakini kwa upande wa defenders ama mabeki ambao wameweza kutraining ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Israeli Mwenda, Hussein Kazi, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh, David Kameta Duchu na Henock Inonga Baka Varane. Lakini katika eneo la viungo basi Simba wameweza kufanya mazoezi na Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saido Ntibazonkiza, Willy Essomba Onana, Clatous Chama, Abdalla Khamis na Luis Jose Miquissone, huku washambuliaji wakiwa ni watano, Yanjin Baleke, Moses Phiri, Dennis Kibu, John Bocco na Shabani Idi Chilunda. Hilo ndilo jeshi la kocha Robertinho ambalo limeweza kutrain katika nchi ya Misri. Kumbukwe baadhi ya nyota wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo dhidi ya Al Ahly basi ni Aubin Kramo ambaye kwa sasa yupo nchini kwa Ivory Coast akiendelea kuuguza majeraha ya goti, huku Aishi Manula ambaye naye pia bado anarecover mdogo mdogo licha ya kuanza kucheza mazoezi, lakini bado hajaweza kuaminiwa katika mechi za kiushindani. Lakini kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina Jimson Mwanuke na Nasoro Kapama, wote hawa wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam, bila kumsahau Mohamed Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa kuelekea katika mchezo, lakini the rest walobakia wameweza kutraining mpaka sasa. Hali ya kikosi inaonyesha wachezaji wote wana hari na wanautaka mchezo huu wa marejeano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. E bwana, nenda neno la comment ya comment kama mwanafamilia ya michezo unayeamini Simba Sports Club watakwenda kushinda, like video yetu hapa katika eneo la kulike. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.